Basi ile Muhammad Kijogoo baada ya kumwambia kwa wewe Muhammad Kijogoo unatumwa na mkuu wa mkoa, kimya kanyamaza mpaka leo, wala hatoposti tena kitu, maanake siri ndio tushazijua kama anatumwa eh. Upo kimya kanyamaza, hakuwa na nguvu ya kunijibu Muhammad Kijogoo. Nikamwambia unatumwa na unaenda kuchukua pesa ofisini na watu wanakuona, nishaeka majeshi yangu huko, ukienda kuchukua pesa upigwe picha nitumie nipate ushahidi kamili. Upo manake yule alionihadisia kanihadisia juu juu, akanitumia message. Baada ya kunitumia message, Mau, huyo Muhammad Kijogoo anatumiliwa na mtu fulani na hivi na hivi na hivi, message nikawahi kuzipiga screenshot, anakuja kuzifuta wapi? Harijojo bye bye bibi. Ha! Hata ukota tope bibi, maji yamemwagika. Itakuwa anatumwa kweli, itakuwa alikuwa anatumwa kweli. Manake nilivyomwambia wewe juzi kati hivi nilimchamba kwenye TikTok, nikamwambia nenda huko unatumwa we na mkuu wa mkoa, nani asojua, na watu wafanyakazi wake wanakuona unaenda kuchukua pesa. Juzi pesa zako zimewekwa ukawa hupo uko Pemba, sijui kaja nani kuzichukua, sijui fulani, sijui nani alikuja kuzichukua. Kanyamaza kimya bibi, hakuwa na nguvu hata ile ya kunijibu, kwa kuwa kweli anatumwa, anatumiliwa, anichafua. Lakini nikamwambia Muhammad Kijogoo, huna akili, unanichafua alafu mimi nakudhalilishia mzazi wako, huna akili. Sasa hivi ala hatoposti tena, maana ya mbayana wamebainika, wamenifedheha, wanafedheheka, wamenikashifa, wanakashifika, idhara imewakuta. Kwa sababu gani? Alafu na yule alionipa ubuyu zile message alizifuta kwa kujihofia na kwa kuogopa. Lakini wewe unajua mimi kama ni mbea, mimi niko makini na kazi yangu. Yaani alivyonipa tu ule umbea, yani jambo la mwanzo kabla ya kusoma nili screenshot nikauweka pembeni. Na mbona yeye mwenyewe pia hajajibu? Huyo mwenyewe pia mbona yeye hajajibu? Ingekuwa uongo, na ingekuwa uongo wangekuja juu. Na ingekuwa uongo wangekuja juu. Maanake siku nilomchamba TikTok kama unanzulia muongo wetu, hajajibu tena. Yani kajibu maneno mawili matatu, lakini kama vile kwa kuhofia. Umenifahamu? Sasa mimi sina hofu. Upo, sina hofu, sina nidhamu ya woga. Nimemweleza direct, kumbe wewe unatumiliwa na mtu fulani. Endelea, baba yako adhalilike kaburini, aumie na ujinga wako. Nikamwambia uwe na akili. Pesa inakusaidia nini? Unatumia na kuisha. Thamani ya baba yako, mkojo wake aliotoa kwenye mgongo wako mpaka kukuleta wewe duniani unaijua? Mjinga mkubwa we. Hajanijibu kitu. Na siku hizi hata kwenye live zake la hanizungumzi. Naingia eti namwangalia, nampeleleza nami hanizungumzi. Itakuwa kashagomba mpaka na huyo nani huyo anomtumilia pia kashamwambia haya mambo bora tuachane nayo. Maana itakuja kwa makubwa. Maana mimi sina nidhamu ya woga, nitawazungumza vizuri. Wanamchukua tu kutaka kumpa kiki, hajui hata kuongea, hajui hata kujielezea, hajui hata lafzi ya kuzungumza. Kama hapa nipo kwenye vyombo vya habari, dunia nzima inaweza ikaniona nizungumze mambo ya maana, hajui.